Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi waumini wafuasi wa huyu mtume wa mwisho, nyinyi mmekuwa ni umma bora ukilinganishwa na umma zilizopita kabla ya hapo. Umma huu ukhrijat linnasi, umeletwa hapa kwa manufaa ya watu. Dunia ina watu wengi, wana imani tofauti, wako waumini na wako makafiri, lakini kwa mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyeuleta akataka utekelezwe, unazingatia uadilifu na haki. Kwa hiyo mpango wa Allah ukifanya kazi, hata anayekufuru pia haki yake, utu wake, mali yake, heshima yake inalindwa. Kwa hiyo huu umma unaomwamini Allah ukakaa kwenye utekelezaji wa majukumu yake, ni rehma kwa ulimwengu mzima, ni rehma kwa viumbe wote, si watu tu peke yao, wala si waumini peke yao, watanufaika wote, kama alivyoambiwa Mtume ambaye ndo kiongozi wa umma huu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma weye isipokuwa kutumwa kwako ni rehma kwa vilivyomo ulimwenguni vyote, viumbe wote. Kwa hiyo yeye ni rehma kwa wanadamu, waumini na makafiri, na yeye ni rehma kwa wanyama na viumbe wengine wote. Kwa hiyo wanaomfuata mtume huyu aliyetumwa kama ni rehma kwa ulimwengu na vilivyomo ndani yake, wapo kwa ajili ya manufaa ya watu. Waumini wakipay service kwa Mola wao, yani wanawahudumia watu kwenye haki zao, heshima zao, utu wao, mali zao na kila kitu. Wakizembea waumini wasipotekeleza majukumu yao, ni maafa katika hii dunia, kama mnavyoona inaenda. Yani mtu hana aibu kuhamasisha watu wafanye ndoa za jinsia moja, jambo ambalo umeshaangamizwa umma huko nyuma kwa makosa kama hayo. Leo anasimama mtu hana aibu tena, anaogopewa, wanamnyenyekea na kumtii watu wengine kwenye agizo bovu analotoa. Sasa nyinyi kuntum, mmekuwa nyinyi wafuasi wa huyu mtume wa mwisho, wasomaji wa kitabu hichi, khaira ummatin, nyinyi ni umma bora, umma ambao ukhrijat linnasi, umetolewa ukawekwa hapa duniani kwa manufaa ya watu, watu wanufaike kwa kusimamishwa haki, uadilifu, uaminifu na mambo mengine. Ubora wenu uko kwenye vigezo hivi vifuatavyo: Taamuruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi, munaamrishana mema, yani yale mema yanayotakiwa ni jukumu lenu kuyasimamia, mkayaweka kwenye utekelezaji, na mnakatazana mabaya, yale yasiyotakiwa ni jukumu lenu kuyadhibiti, athari zake, maafa yake yasijitokeze katika uwepo wa ulimwengu huu. Na mnafanya hizo kazi za kuamrisha mema na kukataza mabaya baada ya imani, yani imani ndo kwanza, ingawa imetajwa mwisho, lakini mnamwamini Allah, na kwa maana hiyo ndo mnasimamia utekelezaji wa yale anayoyataka na kudhibiti asiyoyataka. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, yani antum ya ummata Muhammadin, nyinyi enyi umma wa Muhammad, khairal umami au khairul umami, nyinyi ni umma bora ukilinganisha na umma nyingine zilizopita. Liannakum, kwa sababu nyinyi kuwepo kwenu na kutekeleza majukumu yenu, anfa'u linnasi, nyinyi kuwepo kwenu na mkatekeleza majukumu yenu Antum anfa'u nnasi linnasi, nyinyi ni watu munao manufaa zaidi kwa watu wote. Kuwepo kwenu na kukaa kwenye majukumu muliopewa, wananufaika watu wote. Walihadha qal, na kwa sababu hii nyinyi ni watu wenye manufaa, ni watu muhimu. Akasema Allah baada ya hapo, akasema kuntum khaira ummatin, nyinyi mmekuwa ni umma bora, kwa sababu kuwepo kwenu ni manufaa kwa ulimwengu na walimwengu waliomo ulimwenguni. Kwa kukazia hilo ndo Allah akasema ukhrijat linnas, ummatun ukhrijat linnasi, huu ni umma uliowekwa hapa kwa manufaa ya watu. Kwa hiyo watu wakikosa manufaa ni kwa uzembe wa hawa mabalozi wahusika, mawalii, makhalifa waliopewa majukumu mazito ya kutenda haki hapa duniani, lakini wameyakataa. Ukhrijat linnasi, yani ummatun ukhrijat liajlihim, huu ni umma uliotolewa au ulioteuliwa kwa ajili ya watu hapa duniani, wa maslihatihim, na maslahi yao. Mnapopay service, ingawaje mnamwabudu Mola wenu, lakini maagizo yote ambayo Mola wenu kataka aabudiwe yana faida na tija kwenu wenyewe kwenye maisha yenu ya kwanza. Mnapata manufaa nyinyi na wananufaika viumbe wengine pia. Rawa al-Bukhari an Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Imam Bukhari amesimulia hadithi aliyoinukuu kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira amesema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi. Qala, kasema Abu Huraira, khairu nnasi, nyinyi ni watu bora kuliko watu wengine. Tatuna bihim fi salasila, umma wenu huu mmekuja kuwakuta watu duniani wako kwenye minyororo ya utumwa, dhiki, dhulma, maonevu na mambo mengine, ujinga, hawamjui hata muumba wao, wanaabudu sanamu. Tatuna bihim, mmewajia watu duniani, yani kuja kwa Uislamu ambao nyinyi mmeukubali. Umma wenu umetengenezeka kwa kukubali mpango wa Allah muumba wenu. Kwa hiyo mmewajia watu katika hii ardhi, fi salasila fi anaqihim, mmewakuta watu na minyororo kwenye shingo zao, watumwa wa viumbe wenzao. Hata yadkhulu fil islami, mkawalingania mkawasaidia mpaka watu wakaingia kwenye Uislamu, dini ya amani, wakaondokana na hayo madhila waliokuwa nayo wakati wa ujahilia. Kwa hiyo nyinyi ni umma bora, kazi mlioifanya ina tija, ina maslahi kwa watu. Na kama Allah alivyosema kuambia wana wa Israeli, anasema kadhalika katabna alaihim, tumewaandikia wana wa Israeli, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala nnasa jamia. Wameandikiwa wana wa Israeli kwenye kitabu chao, mauaji ni dhambi mbaya, ni dhulma kubwa. Yoyote anayemuua mtu hapana sababu ya kuuawa, si kwamba yeye kaua kwa hiyo anahukumiwa kuuawa kwa sababu kaua, au kafanya ufisadi, madhara makubwa kwa watu wengine, hukumu yake auawe. Labda jambazi anapora watu mali zao, anawatoesha na roho zao, huyo ndo kafanya fasadan fil ardi. Kwa hiyo yoyote mwenye kufanya kosa la mauaji, man qatala nafsan, anayemuua mtu bighairi nafsin, mtu ambaye hajaua, au fasadin fil ardi, wala hajafanya ufisadi katika ardhi, wewe ukamuua. Muuaji wa aina hiyo, muuaji anayedhulumu, Fakaannama qatala nnasa jamia, dhambi yake mbele ya Allah kama kawaua watu wote. Waman ahyaha, na anayesababisha uhai akaisevu nafsi ya mtu iliyokuwa itoweke akaikomboa, fakaannama ahya nnasa jamia, ni kama kwamba kawahuisha watu wote. Kwa hiyo kazi hii imekuja kuwekwa kwa watu wakaipokea, wakaitendea haki yake, wakanufaika watu wengi waliokuwa wako kwenye madhila ya ujinga, dhuluma, ushirikina na mambo mengine. Ni kazi yenye utukufu na heshima, imesaidia watu wengi. Kwa hiyo wasema nyinyi ni umma ambao umeletwa kwa maslahi ya watu, watu wananufaika nyinyi mkiipokea hii kazi na mkaifanya kivitendo. Taamuruna bil maarufi, yako mambo maarufu mumeagizwa, nyinyi mnayapa haki yake, munayaamirisha mambo mema. Watanhauna anil munkari, na mnadhibiti, mnakataza, mnazuia maovu. Watuminuna billahi, na mnafanya hayo kwa sababu mmemwamini Allah. Kwa hiyo nyinyi ni watu bora, nyinyi ni umma bora, munatija hapa ardhini, kazi yenu ina faida kubwa na hadhi yenu siku ya malipo ni kubwa mbele ya Allah. Daraja zenu ni za hali ya juu. Mkishika dini na mkaipa haki yake, nyinyi ni watu bora, mna manazil za juu siku ya malipo. Wa hadha bayanun liwajhi alkhairiyya, hii ni statement inayofafanua aina zote za kheri zinazohitajika hapa duniani. Kaannahu qila, kama kwamba pamesemwa, assababu fi kaunikum khaira ummatin, sababu ya nyinyi kuwa umma bora, hadhihi alkhisali alhamida, ni kushikamana na haya mambo matukufu muhimu matatu tu yametajwa hapo: imani inayoambatana na taa ya kusimamia yanayotakiwa na kudhibiti yasiyotakiwa. Hayo tu. Yani mpango kazi mmeshapewa, hayo maarufu hamjatunga nyinyi, ni majukumu mmepewa, yasimamieni. Na hayo munkarati hamjasema nyinyi kwamba haya ni munkarati, mmeainishiwa nyinyi, mkapewa usimamizi tu. Mkitekeleza hayo mambo, mkiyapa haki yake, mmefanya kazi yenye heshima na fadhila kubwa katika hii dunia. Kwa hiyo mambo haya yenye heshima matukufu ndiyo yanayokufanyeni nyinyi mkishikamana nayo kuwa ni watu bora. Ruwiya an Umar radhiyallahu anhu, imesimliwa kutokana na Umar radhiyallahu anhu annahu qal, kwamba Umar amesema, man sarrahu an yakuna min hadhihi al-umma, mtu yoyote ambaye anapendezewa na yeye asifiwe ni mtu wa umma huu. Maneno ya Umar ibn al-Khattab haya. Man sarrahu, mtu anayependezewa, anayejisikia fahari, an yakuna min hadhihi al-umma, kuwa na yeye awe ni miongoni mwa watu wa umma huu, falyuaddi sharta Allahi fiha, atekeleze hizi sharti za Allah za kumfanya awe ni mtu bora, mtu wa umma huu. Kuna vigezo vionekanwe kwako, wewe ndo unakuwa unaweza ukatiliwa tiki, huyu naye ndiye. Visipoonekanwa hivyo vigezo, wewe siye. Ndo maneno ya Umar hayo. Thumma qala taala, halafu Allah akaendelea kusema katika aya inayofuata, walau amana ahlul kitabi, kama hawa watu wa kitabu nao wangeliamini imani mulionayo nyinyi, wakayafanya haya ambayo mmewajibishiwa nyinyi, ambayo na wao yanawahusu, lakana khairan lahum, wangefanya maamuzi hayo ingekuwa ni kheri kwao. Walau amana ahlul kitabi, lau wangeliamini watu wa kitabu imani hii mlioamini nyinyi, na wakaitendea haki yake, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni kheri kwao.
Minhumul mu'minun, wanapatikana wachache miongoni mwao wanaikubali imani hii, wanasilimu, lakini wa aktharuhum, walio wengi wao, alfasiquna, ni wahuni waasi. Walau amana ahlul kitabi, lau wangeliamini watu wa kitabu, imani hii ambayo nyinyi ndiyo sifa yenu, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao. Yani lau amanu bima unzila ala Muhammadin wasaddaqu bima jaa bihi, lau kama watu wa kitabu, watu wanaosema wanaikubali Taurati na watu wanaosema wanaikubali Injili, ambayo Taurati na Injili imo katika Qur'ani, wangekubaliana na ukweli wakayafuata yote ambayo ameteremshiwa Muhammad na wakayasadiki aliyoyasimamia Muhammad, lakana dhalika khairan lahum fi dunya wal akhirah, hiyo kwa watu wa kitabu ingekuwa ni kheri kwao duniani na akhira, lakini hawataki. Minhumul mu'minun, wanapatikana miongoni mwao wanaoamini, ingawaje ni wachache. Wa aktharuhumul fasiqun, walio wengi wao ni waasi, hawakubali. Minhum fi'atun qalilatun, katika watu wa kitabu kuna wachache, mu'minatun, ambao wameukubali ukweli. Kan Najashiyu, kama mfalme wa Habasha Najashi, kaukubali ukweli, kasilimu. Hakuwahi kuonana na mtume uso kwa uso, lakini alipokufa Najashi, mtume alitoa taarifa Madina na akawaamrisha Waislamu wamsalie. Pamoja na hadhi aliyokuwa nayo, ni mfalme wa dola yenye nguvu wakati huo, lakini yeye alikuwa ni mtu aliyenyooka, anakubaliana na ukweli wakati wowote, muadilifu kwenye majukumu yake. Mtume alipoona watu wake wanateswa sana Maka, hawajawa na nguvu ya kujitetea, na wengi waliokuwa wameingia kwenye Uislamu mwanzo ni wanyonge, aliwaamrisha waondoke Maka na mahala pa kukimbilia akawaelekeza Habasha, akawaambia nendeni kule kwa sababu kuna mfalme hadhulumiwi mtu mbele yake. Ndo huyo Najashi. Huyo kakubali kutoka moyoni mwake, kasilimu kwa dhati. Wa Abdullah ibn Salami, na mwingine anaitwa Abdullah ibn Salami, alikuwepo Madina, ni Myahudi, lakini yeye kaukubali ukweli, ijapokuwa ulimugharimu kwa watu wake, lakini yeye kakubali haki. Kwa hiyo wako walioamini, wanaomuogopa Allah, wanaojua ugumu wa siku ya Kiyama na hatari ya kwenda kukaa pabaya kwenye maisha ya milele, wameikubali haki, wakavumilia gharama yake kwa watu wao. Walkathratu lkathira walkathratu lkathira, lakini makundi ya walio wengi, fasiqatun, ni makundi ya watu waasi, hawakubaliani na haki, hata ikifafanuliwa vipi, hawataki hoja wala dalili, wameamua tu kupinga. Walkathratu lkathira, na walio wengi katika watu wa kitabu, fasiqatun, ni watu waasi, kharijatun an taati llahi, hawakutaka kuwa watiifu kwa Allah aliyewaumba, wamemkataa. Alafu Allah akawaelekeza waumini, inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Akawaambia hali haitokuwa nyepesi nyinyi kukaa kwenye haki ambayo hawa jamaa watu wa kitabu wao wanaikataa, wameipinga. Haitokuwa nyepesi, mtapambana na shida nyingi kwa watu hawa, kwa sababu wana nguvu.
Lakini pamoja na nguvu zinazoonekanwa za kimaada walizonazo, nguvu za kijeshi, nguvu za kiuchumi, elimu na mambo mengine, Allah amewaambia waumini, waumini wanakuwa wako chini ya Allah siku zote, na walio chini ya Allah hawafeli, hawawi dhaifu, kwa sababu wana msaada wa Allah. Allah akawaambia waumini, lan yadhurrukum illa adha, hawa wanaokataa ukweli katika watu wa kitabu